Serikali iliamua kwenda kwenye Stigler. Moja, Stigler ni renewable energy source. Moja, lazima uendelea kuwepo miaka na miaka. Gesi kule taisha. Gesi ni nani? Renewable. Kwa hiyo lazima ujue hizo tofauti kwanza, kwamba kule ni nani renewable. Kwa hiyo kule hata tukipigana kuiendeleza ile gesi, kuna siku itaisha. Hiyo moja ni fakta kubwa sana ambayo serikali ilikaa, na kuna makubaliano ya uzalishaji wa ile gesi kwamba ikizalishwa kuna pasenti serikali inapata, kuna pasenti inaenda kwenye yale makampuni, kuna pasenti inaenda kwa shareholders. Wakati Stigler likizalisha ni kila kitu ni cha serikali. Kwa hiyo kule ukienda hata ukiendeleza ile gesi, maana yake kitakachopatikana kinagawanywa kwa watu watatu wanne. Kwa hiyo bado hautapata faida kubwa kule kuliko huku. Sawa. Kitu kingine cha tatu ambacho ni kikubwa kilichopelekea serikali ifanye maamuzi ya kwenda kwenye Stigler, wao gharama yake iko kwenye kulitengeneza, lakini likishatengenezwa likishakuwepo unazalisha tu umeme na kufanya services hapa na pale, lakini kule inatakiwa itengenezwe LNG plant. Kuitengeneza tu ile LNG plant, serikali kwa capacity yake haiwezi, inatakiwa ifanye kazi kwa ubia na wale watu, na wale watu wanataka percent. Kwa hiyo kuna masuala mengi, sio kwamba serikali ilikurupuka kwenda kwenye Stigler it was. Changamoto iliyopo ni kwamba ni eneo nyeti, yaani hiyo tu kwamba ni eneo ambalo lina ecological value, lakini kama tutafanya tathmini nzuri ya mazingira na kuweka miundombinu mizuri kule, we have a chance ya kuwa na umeme ambao ni endelevu kwa miaka mingi ijayo.
Kazi nyingine muhimu sana inayoendelea kule ni kuhakikisha kwamba lile eneo lenyewe ambapo kutajengwa bwawa lile, tathmini ya viumbe hai na kwa maana ya wanyama na mimea ambao wataathiriwa inafanyika. Tumeelezwa pale na wataalamu idadi ya miti labda kwa mfano ambayo ni haba sana itakayoathirika ni ipi ili iweze kuhamishwa ili ile asili yake isipotee. Hiyo kazi wenzetu wa wakala wa misitu nao wameianza. Kwa hiyo kwa ujumla niseme huu mradi unatekelezwa kitaalamu sana. Sisi tunaita ni mradi wa umeme wa Rufiji. Ndiyo jina kwa kweli jipya la huu mradi. Tulikuwa na kikao cha wataalamu kuwaeleza mawaziri hatua ambazo zimefikiwa sasa tukiwa tunaelekea kuanza utekelezaji kwenye mwaka huu na mwaka huu. Labda niseme tu kwamba kwa ujumla mwaka huu wakati wowote tuko tayari sasa kuanza kutekeleza mradi huu wa kihistoria. Ni mradi ambao utazalisha umeme mwingi kuliko mradi wowote mpaka sasa nchini, lakini mradi ambao utakuwa na manufaa makubwa sasa kwenye uchumi kwa ujumla na maisha ya wananchi kuliko mradi mwingine wowote mkubwa katika uzalishaji wa umeme.